Al-a'malu binniyati, kwa hakika si vinginevyo kila amali anayoifanya mtu basi inazingatiwa nia aliyoikusudia katika moyo wake. Wa innama, na hakika si vinginevyo, likulli mri'in ma nawa, kila mtu anapofanya amali ana nia aliyoinuia. Amali yoyote utakayoifanya bila shaka una makusudio katika moyo wako, na ndio maana hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu dina hunafaa wayuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Na hawakuamrishwa isipokuwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kumtakasia dini yake, kwa maana ufanye amali zote kwa ikhlasi, usifanye kwa makusudio mengine zaidi ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amali zako zote unazozifanya. Kwa hiyo kila mtu anapofanya amali ana nia fulani aliyokusudia, na kila mtu analipwa kulingana na ile nia iliyokusudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo ni hadithi wanaichukulia wanawazuoni kwamba ni hadithi iliyoweka misingi mikubwa katika dini hii. Ndani ya hadithi hii kunapatikana misingi mikubwa ya Uislamu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi atalipwa kama alivyokusudia. Kuhama kwake kutakuwa kwa ajili hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwa maana kila jambo unalolifanya kama unakusudia kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kunusuru suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hilo, basi utalipwa kutokana na nia yako. Waman kana hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, na ikiwa kuhama kwake mtu ni kwa ajili ya dunia ili yaipate au ni mwanamke amuoe, basi kuhama kwake kutakuwa kwa ajili ya hayo aliyoyakusudia. Pengine utashangaa nikitaja kuhama kwake kwa ajili ya dunia au nikitaja kuhama. Hii ni hadithi iliyokuja katika wakati wa maswahaba wakitoka Maka kwenda Madina, wakiamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Mwenyezi Mungu wahame kwa ajili ya kuhami dini yao, waondoke katika mji wa Maka kulingana na adhabu walizokuwa wakizipata kwa Makureish na makafiri kwa ujumla, wakifanya dini yao wakatakiwa waondoke. Na hii hijra madhin ila yaumil qiyama, hijra namna hii inaendelea mpaka siku ya kiyama, mtu kuondoka katika sehemu yenye kufuru kwenda katika sehemu yenye uchamungu, mji na mji, nchi na nchi, nyumba na nyumba, hata kuyahama maasi. Ulikuwa ukifanya maasi ukayaacha maasi ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pia ni hijra katika kuyahama maasi. Kwa hiyo wale waliokuwa wakihama kwenda Madina, akatokea bwana mmoja ambaye alikuwa ameposa mwanamke hapo Maka. Alipotaka kumuoa mwanamke yule pamoja na yani watu wake wa yule mwanamke wakafanya nini? Wakahama kwa ajili ya kwenda kuinusuru dini yao huko Madina. Walipohama na yule mtoto wao wa kike, ikabidi yule bwana naye aamue kuhama kwenda wapi? Kwenda Madina. Lengo si kuhama kwa ajili ya kunusuru dini, ni kuhama kwa ajili ya yule mwanamke. Kwa hiyo ikatuka hadithi hii. Lakini hadithi hii inaingia katika kila jambo unalolifanya wewe, hata kutoka kwako mjini kuja hapa, lengo ikiwa kwa ajili ya kusimamisha swala, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, basi utakuwa umepata ujira mkubwa kwa ajili ya jambo hilo. Lakini kama una makusudio mengine, Pengine una bosi amekuambia bwana, usipokwenda kuswali msikiti ule mimi nakufukuza kazi, au una jamaa yako wataka na wewe akuone unaswali na vitu kama hivyo, basi utalipa kulingana na hilo. Ndugu zanguni, hii swala tuliyoiswali kila mtu kakusudia alivyotoka mjini kwamba anakwenda kuswali swala ya dhuhuri ambayo ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala hii inajulikana ina raka 4, inajulikana kwamba unakuja kuswali jamaa na kila kitu. Kwa upande wa mambo ya swala na mambo ya zaka na mambo ya swaumu na mambo ya kutawadha na mambo mengineyo, hatujaamrishwa wala kufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitamka nia. Hususan katika swala halikuwa likisikika neno lolote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapoingia katika swala kabla ya takbiratul ihram. Akitaka kuswali halijasikika neno lolote akitamka ila kusema Allahu Akbar. Ndio neno la mwanzo wakati anaingia katika swala. Haikuwa ikisikika hata siku moja kwamba nawaitu usalli faradhi salata adhuhur au swala nyingine yoyote. Haikuwa ikisikika wala hajafundisha hivyo. Na kwa sababu tumezoea katika nyakati mbalimbali au katika mazingira mbalimbali, sisi tuliokuwa na watu wengine walio juu yetu na walio chini yetu, pengine wakati wanakuwa walifundishwa hivi kwamba nia lazima uitamke. Lakini ndugu zanguni, kutamka nia si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali amekataza kinyume chake. Hakufundisha kwamba utamke nia uswali faradhi salat, hakuna. Unapoingia katika swala wewe ni nia tu kwamba unaswali swala fulani, usijipe shida ya kutamka nia katika kuendea swala, katika kutawadha na waitu faradhi udhu, ile kutawadha ile ni vitu ambavyo si mafundisho ya Mtume, wala katika saumu ile kwamba lazima baada ya magharibi au baada ya isha unuizwe na waitu sauma ghadin na vitu kama hivyo. Haya mafundisho ndugu zanguni hakuna. Innamal a'malu binniyati, kwa hakika amali huzingatiwa nia. Hakuna kutamka nia katika swala, wala hakuna kutamka nia katika kutawadha, wala kutamka nia katika kuoga josho lolote kwamba uitamke ni moyoni, wala kutamka nia katika saumu wala katika zaka, haijafundishwa wala haipo. Kwa hiyo tusijipe shida katika kutamka nia, si kujipa shida tu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man amila amalan laisa fihi amruna fahuwa raddu, mwenye kufanya amali yoyote ambayo haina maelekezo yetu. Mtume anasema haina maelekezo yetu ya Uislamu, hajaelekezwa kwamba amali hii ufanye hivi, amali ya kimaneno, amali ya kiitikadi, wala amali ya kimatendo. Atakayefanya amali yoyote haina maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo amali haitambuliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hiyo haitambuliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa kama mjumbe kutuletea ibada zote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutuletea sisi matendo ya kiibada, maneno ya kiibada na itikadi za kiibada, katuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila amali unayoifanya, iwe ni matendo, iwe ni maneno, iwe ni itikadi, uichukue kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatakiwa uichukue kutoka pale, ndiyo sehemu ambayo tumeamrishwa tufuate, ndio mjumbe aliyetumwa kwetu kutuletea hizi ibada. Uichukue kutoka kwake, umfanyie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiichukue kutoka kwa mtume ukamfanyia asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usimfanyie Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yoyote ambayo hujaichukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni moja. Na miongoni mwa makosa pia ambayo twayafanya katika swala zetu ni tunapotoa salamu, wengi wetu huashiria kwa mikono, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hii amali ya namna hii pia haiko, bali imekatazwa kutamka salamu kwa kuonyesha ishara hivi. Haya mawili kwa leo ndio nikusudia niwakumbushe insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika haya. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.